Bunge oye!
Oi.
Bunge oye!
Oi.
Mimi naitwa Mutyambai mwenyewe.
Very good. Kabisa.
Mimi naenda straight kwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, wewe tunakutambua. Ukisema umesema. By the way, unasaidia wengine. Wawanga wamekosa njia, warudi kwa njia. Sasa umeambia Kalonzo vizuri aingie serikali. Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni hayati saa hii alikuwa akuja akanyage mahali hapo, akuwe ndani ya serikali, yeye asikii. Kitu ya kushangaza, Mheshimiwa Rais alikuwa Kitui kwake. Yeye kwao barabara hakuna, barabara zimeharibika mpaka amejengewa stadium mahali ambapo hata mpira kucheze wangu
Na alitoroka huko.
hajapatikana, ametoroka. Mheshimiwa Kalonzo, unaambiwa vizuri na Sudi ya kwamba ingia serikalini uone mambo mazuri kwako, wewe hutaki. Huyu Sudi mnasema ati mnadharau huyu, ametengeneza kwake. Amepeleka bisiagi ambapo inasiaga mahindi, ambapo mahindi iko inasiaga. Pikipiki ametengeneza barabara. Kushona manguo, kuna watu washone manguo huko. Huyu ni mheshimiwa ambaye hata kama mnasema hana masomo, lakini anajua kutengeneza huko chini.
Anajua kuconnect mawaya.
Mheshimiwa Sudi, endelee hivyo, lakini endelea kukosoa wale ambao hawako kwa njia, warudi kwa njia na waone mwangaza. Kuna wengine wako kwa kichaka huku hawaoni mwangaza, wako kwa giza. Lakini sasa wewe ukiwa pale utawatengeneza. Wacha niingie kwa chama ya ODM.
And before uingie ODM, Oscar Sudi ameweza kusema Kalonzo anapeleka umaskini kwao na aliipeleka.
Yes.
Na tukiona yenyewe Kalonzo miaka mingi amekuwa serikalini, miaka karibu 40 hapo, bado Wakamba hawajakuwa na nguvu na kuna chama tajika kiko na wabunge wengi na magavana wengi. Unaona ni kama Kalonzo anasembea kuinua watu wake. Unaona aje?
Sasa kwa kusema kweli, Kalonzo hata wanasema airport ilikuwa tengenezwa huko, pesa zikapeanwa, pesa zikapotea. Barabara tu ya kutembea huko tu barabara ni mchanga. Ukambani yote kwingi barabara ni mbaya sana. Hata kuna mito zingine huko magari zinapita kwa maji ndio zivuke ng'ambo. Kwa kusema kweli, hii miaka Kalonzo amekuwa katika serikali, watu wake wa Ukambani wajaona kitu. Hii ndio juzi juzi Mr. President ameenda amejenga stadium saa hii. Ndio imejengeka saa hii. Ndio ijulikana hata huko Kitui stadium iko. Si ni president anafanya? Si Kalonzo. Sasa anapoambiwa akuje ndani ya serikali, anasaidiwa. Akuje ndani ya serikali ili aungane na Mheshimiwa Rais, maendeleo iende kwao. Bila kukaa nje asaidie watu Ukambani. Watakaa kwa giza saa hii mpaka milele. Wache niingie kwa ODM. Chama ya ODM si chama ya village na si chama ambaye ni ya mtu, ilikuwa national party. Lakini saa hii imeresurface, imekuja kuwa chama ya village. Na ndio kitu tunakataa, kwa sababu ODM ilikuwa all over. Ilikuwa Mkosti, ikawa wapi, all over Kenya. Lakini wameifanya kuwa chama ya community. Especially wale wenzetu wale wanatoka Nyanza. Wameichukulia chama kuwa yao. Hawataki mtu mwingine kusikika. Kwa kusema kweli, mimi sisemi, sidanganyi bila hata nikaa nimesimama hapa. Wakati wameingia hapo wameongea hivyo, chama ya ODM inaenda na Raila. Wakati alienda hivyo, chama ya ODM inaenda. Chama ingine ndio itakuwa formed. Tukiangalia history, baba ya Raila alikuwa na Ford Kenya. Akapeana. Raila alikuja na ODM. Ameiacha. Chama ingine mwingine itakuja nayo ile ambayo itakuja tena isimame upande wa Nyanza, lakini si ODM. Ile kitu nasema tu, wana ODM, msipokuwa na umoja ile Raila alikuwa nayo, na msipoangalia mimi ni kabila fulani kwa sababu tuko majority kwa chama ya ODM na ni chama ya mnaona ni ya kwenu, chama ya ODM inakufa complete, na nyinyi mtakuwa watoto yatima hadi sasa, mtakuwa watoto yatima na ODM yenu itakuwa imekufa.
Wacha niende kwa Natembeya. Natembeya, wewe una akili mzuri. Narudi kidogo hapa nyuma. Ulisema chama ya DAP haifai kuwa ya community fulani, yafaa chama ikuwe na national outlook. Na kweli unajaribu kutembea ukiuza chama, uza chama ya DAP ikuwe chama ya national, ikuwe national party all over Kenya, ambapo watu wengine wanaweza ingia ndani wakagombea viti wakiwa katika chama ya DAP. Mimi hapa nakupea kondole kwa sababu jinsi unavyotembea unaonyesha ukakamavu. When you are a youth politician at 50, kabla ufike huko mbele chama ya DAP itakuwa imesonga. Kwa hivyo tu ile kitu nasema, vyama vingi Kenya hii hata watu wa nyumba kumi hawaitambui. Haina hata MCA, hata ni mwenyewe tu anaenda na register anasema chama iko MCD, MCB, na hata haina hata mtoto mdogo, hata hiyo village mwenye kwenye anatoka hajui chama hiyo. Lakini unapata vyama si viko 90 something huko, zingine hata hazijulikani. Kwa hivyo mimi nasema tu Kenya hii ingekuwa na vyama mbili ama tatu, zile vyama za maana, ingekuwa mzuri sana. Tungekuwa tunajua hii chama inakombea na hii na hii na hii, lakini vyama ni mingi, hata zingine ni shida tu, shida tu. So mimi nimefika pale.
Ukimalizia tumeona Natembeya aliweza kuenda pale kwa Raila Odinga wakati alikufa, akapeleka ng'ombe mingi sana.
Yes.
Na historia umesema Waluhya wameachiwa chama sana. Ile ya kwanza aliachia Mluhya Ford Kenya, bado tukaona hii alikuwa amesema ataachia Sifuna. Unaona ni kama Waluhya wako na usemi sana hiyo side na wanaheshimu baba sana.
Kwanza tukirudi kwa historia, wakati Wamalwa Kijana alikufa, Raila alienda na ng'ombe huko, alipeleka ng'ombe kwa Wamalwa Kijana, watu washerekee. Wakati Raila amekufa, Natembeya alikuwa anarudisha mkono kama ya Waluhya, arudisha mkono wapi? Kwa Raila. Ndiye akapeleka ng'ombe huko, ili nao wale wako kwa Raila, wale wanaomboleza washerekee. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kurudisha mkono mahali ambapo alikuwa amepeleka. Sasa akarudisha mkono kwa Raila jinsi alivyofanya wakati wa marehemu Wamalwa Kijana.
Sasa Wamalwa ni kama anatembea na kuwa na usemi sana sasa kupeleka pale hapo kupeleka ng'ombe, tunaona bado mnasema Western mko na Natembeya na bado mko na Sifuna. Unaona ni kama mtashikilia nani Waluhya, na naona sasa wameanza kutenga Waluhya Wajaluo, sasa wanataka kutoa Sifuna pale.
Sasa tukienda tena kidogo nyuma, Natembeya na Raila walikuwa marafiki sana. Na ukiangalia hata wakati Raila alikuwa katika serikalini, Natembeya alikuwa anamtetea. Anasema baba ndio alikubali kwenda huko, lakini hayuko sana, bado tunamkaribisha kurudi katika opposition. Sasa hao watu walikuwa wawili na walikuwa wanajuana kisiasa. Natembeya alikuwa anatambua Raila sana kuliko watu wengine upande wa Luyani. Tukienda pambo na pande na Sifuna, Sifuna alikuwa mouthpiece ya baba, naye hatuwezi sema ya kwamba alikuwa anakosea, lakini ulikuwa unasikia kila wakati baba akisema, Sifuna akiongea ni secretary wa chama, mimi nimeongea ama chama imeongea. Kwa hivyo Raila alikuwa anajua vizuri, hata kama wakati alikuwa hai, ni vile tu hii kifo.